Wale ambao mko makazini, tunawaomba mlichotoka nacho hapa, mtakaporudi makazini mkaonyeshe mabadiliko, ionekane mmetoka kwenye tanuri, mmepikika upya. Watu wapende kujifunza kutoka kwenu na mkawe mabalozi wazuri wa chuo chetu katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Nimezungumza sana haiba na maadili kwa taifa, kwa watumishi wote. Mtakapotoka hapa, mkahakikishe mnakwenda kupambana na rushwa na vitendo vingine adhimu ambavyo si vitendo vyema katika kulijenga taifa letu. Na mnajua kabisa rushwa ni adui wa nini jamani? Ni adui wa haki. Na kwa kuwa ninyi mtapenda mpate haki, kwa hiyo na ninyi itabidi muhakikishe mnatenda haki kwa kutokuendekeza rushwa. Mnapomaliza mafunzo haya, baadhi yenu mtajiajiri kwa mwenendo wa ikama ya serikali. Si rahisi kuajiri kila anayehitimu nchini, na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anajitahidi kufungua uwekezaji, mitaji mingi inaingia, fursa za ajira kwenye private sector ziongezeke. Kwa hiyo wale watakaopata fursa kwenda kufanya kazi kwenye private sector, nendeni pia mkaonyeshe umahiri wa chuo chetu na mkawe mabalozi wazuri na mkafanye kazi kwa bidii kweli kweli.
Kwa majina naitwa Tupakisye Abiam, natoka kampasi ya Mbeya. Tunashukuru leo kwa mheshimiwa wetu Jenista Mhagama kuja kututembelea katika mahafali yetu tunavyohitimu katika chuo chetu cha utumishi wa umma. Kwa kweli wametuhusia mambo mengi. Sisi kama watumishi wa umma tunajivunia kuwa watumishi wa umma, kutumikia umma. Pia vile vile tunashukuru sana kwa viongozi wote waliokuja kushiriki pamoja nasi na kutuasa mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyaendeleze. Sio kama tulivyofundishwa tunaacha huko vyuoni, pia vile vile inabidi tuyaendeleze huko tunavyokuwa mitaani, sehemu zozote vile. Tukifanikiwa kwenda kwenye sekta zozote binafsi au za serikali, tuendeleze ule utumishi tuliofundishwa kwa maadili yale yale tulioelekezwa tukiwa wakati tunasoma.
Tunachoenda kuahidi kwa serikali au jamii kwa ujumla inayotuzunguka kwamba tutakapoweza kupewa nafasi tutakuwa mawakala wazuri wa kusambaza kile kizuri tulichopewa na walimu wetu, na pia hata pia nafasi tusipopewa, kwa sababu elimu sio pekee kupewa nafasi. Nafasi hiyo pia unaweza ukaitafuta kwa namna nyingine kutokana na Mungu atakavyokujalia, maana kila kitu ni Mungu ndo anapanga. Cha kushukuru Mungu ni kwamba kwa hatua tuliofikia bado ni ndogo, ni kuzidi tu kumuomba tufikie hatua ile kubwa ambayo tusije tena kuvaa skafu, tuvae majoa, iwe ni nafasi kubwa katika elimu. Na kwa ushauri pia ambao wako mitaani, wasikate tamaa katika elimu, maana elimu ni ufunguo wa maisha. Sio kwamba elimu inaweza kukupa kazi, elimu ni ufunguo, unakudirect kwamba njia ipi upite na ipi usipite.